Ngojea instruction. Unataka waue nani Ol Kalou wewe William Ruto? Unataka waue Methu? Unataka waue mimi nikienda huko? Ama unataka waue Wakikuyu pale Ol Kalou?
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanaendelea kuchemka kule Ol Kalou, Nyandarua County, huku DCP pamoja na UDA wakiendelea na ziara zao za maendeleo pamoja na kampeni siku chache kabla ya uchaguzi mdogo ambao utakuwa unafanyika tarehe 16 mwezi huu wa saba. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaendelea kufanya juu chini ili kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto hatopata nafasi ya kuingia tena Mlima Kenya na kupata nafasi yoyote ile hata kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Rigathi Gachagua anaendelea kumhakikishia William Samoei Ruto ya kwamba ile support ambayo aliipata 2022 asitarajie kuipata kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kuna matamshi ambayo Rigathi Gachagua ameyazungumza siku ya leo kuhusiana na huu uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou. Ni yepi ambayo tunayatarajia ama ni yepi ambayo serikali ya Kenya Kwanza imeanza kuyafanya sasa hivi ili kumdhibiti Rigathi Gachagua pamoja na DCP? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kumkumba Rigathi Gachagua kule upande wa Ol Kalou, Nyandarua County, ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Ol Kalou. Akizungumza siku ya leo, Rigathi Gachagua ameendelea kusisitiza ya kwamba kuna njama ambayo inaendelea kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza ili kuleta fujo, ili kuleta ghasia kwenye uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou, na tayari dalili zimeanza kuonekana kwa sababu Rigathi Gachagua kuna matamshi fulani ambayo amekuwa akiyarudia mara kwa mara akisema kwamba kuna kikosi cha polisi maalum ambacho kimekuwa kikimuwinda kimuangamize, na sasa hicho kikosi ndio kimeweza kutumwa kule upande wa Ol Kalou. Wameweza kukita kambi kwenye hoteli fulani na nia yao ni kuendelea kuhangaisha supporter wa DCP, ni kuendelea kuhangaisha viongozi wa DCP. Kuna maneno fulani ambayo Rigathi Gachagua ameyazungumza siku ya leo akisema ya kwamba William Samoei Ruto ndiye amekuwa akipanga njama ili yeye aweze kuangamizwa. Kuna lile tukio la kule kanisani ACK Othaya Witima ambapo Rigathi Gachagua alikumbana na maofisa wa polisi ambao walianza kufyatua tear gas ndani ya kanisa, ambao walianza kufyatua marisasi, na Rigathi Gachagua akatafuta njia vile ambavyo angeweza kutoroka pale kanisani. Rigathi Gachagua anasema kwamba ni William Samoei Ruto ndio alikuwa ametumana ili yeye aweze kuangamizwa. Hayo ni matamshi ya Rigathi Gachagua mwenyewe, watazamaji wangu, sio matamshi yangu, na nitakuwa nakuwekea video mtazamaji wangu, usije ukafikiria kama ninamweka mdomoni maneno yangu. Ni Rigathi Gachagua mwenyewe kuzungumza siku ya leo hadharani mbele ya watu akisema kwamba yale masaibu yote ambayo amekuwa akiyapitia mpaka yeye kutaka kuuawa, anamlaumu William Samoei Ruto. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu kwanza uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza kuhusiana na njama ambazo zimekuwa zikipangwa ili yeye aweze kuangamizwa ama aweze kuuawa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
Tena shida wewe William Ruto umeleta hapa mlimani ni violence. Siku nimekuja Witima ACK Church pale Othaya, ulituma huyu msichana anaitwa Betty Maina na Eric Wamumbi na askari 15 waniue kanisani Othaya. Lakini kwa sababu ya maombi, wale wamama na watoto walikuwa kanisani wakaomba, Mwenyezi Mungu akachanganya hao askari wakakosana. Wengine wakasema niuawe ndani ya kanisa, wengine wakasema nitoke nje nipigwe risasi nje ya kanisa. Ndio hapo tulipata nafasi ya kutoroka. Wewe ulikuwa umetoa 50 million kwa Betty Maina ati Riggy G auawe Othaya kwa Mwai Kibaki. Na ilikuwa wewe ati umepanga kwa sababu ya kudharau Mwai Kibaki na kudharau wa Kikuyu, ukasema Rigathi Gachagua auawe Othaya nyumbani kwa Rais Mwai Kibaki. Sasa nikwambie wewe William Ruto, hawa askari hawa ulituma Othaya kuua mimi kanisani, Ukituma Wamumbi na Betty, umewapeleka Ol Kalou wakaue watu. Tunapoongea wamevamia watu kwa hoteli. Kijana moja wamemuumiza, ako ICU, tunaomba Mwenyezi Mungu apone. Hawa askari wamekaa kwa hoteli wanangojea instruction. Unataka waue nani Ol Kalou wewe William Ruto? Unataka waue Methu? Unataka waue mimi nikienda huko? Ama unataka waue Wakikuyu pale Ol Kalou? Na tukwambie wewe William Ruto, shida tuko na wewe naye hapa mlimani ni kutoa fujo na kuumiza watu. Umemwaga goons hapa mlimani kuumiza Wakikuyu, kuharibu biashara zao. Sasa pale Kalou umepanga goons, umepanga polisi waumize watu wa Ol Kalou. Kama wewe ni mwanaume, si utafute kura polepole, uhonge wananchi uone kama watakupigia kura. Bono napaga fujo, umetuma hao askari walikuwa 15, 7 wameondoka, wamebaki 8. Hao 7 watarudi kabla ya uchaguzi. Hao askari walikuja kuniua Othaya Witima ACK Church. William Ruto nakuuliza, umewatuma Ol Kalou waue nani? We want to know. Unataka waumize nani? Ni huyu Senator Methu unataka kuumiza? Ni Wanjiku Muhia unapanga kuua? Ni huyu Douglas Kamau unataka kuua? Ama unangojea Riggy G aende Ol Kalou aumizwe na hiyo askari wale ya Witima? Na tena tukuambie William Ruto, ile kitu imefanya hii watu ya mlima waachane na wewe kabisa ni kuleta fujo mlimani. Mambo ya goons ile unaleta ukitumia kijana yako anaitwa Murkomen hapa mlimani imefanya hii watu wakuchukie zaidi vile walikuwa wanakuchukia. Na nikwambie utajua hii watu wamekuchukia mwaka ujao.
Na watazamaji, kwa kweli kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akipitia kipindi kigumu tangu kuondolewa ofisini ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Amefanyiwa mavamizi zaidi ya 10 sasa hivi. Amevamiwa na goons, amevamiwa na maofisa wa polisi, amewekewa roadblock, ametupiwa tear gas. Yani huyu Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, licha na hizo changamoto zote bado anazidi kupenya, bado anazidi kukubalika pale ground, anazidi kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu. Na sasa mahali imefikia, inaonekana William Samoei Ruto ameshindwa kabisa kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua kwa sababu pale Ol Kalou mambo sio mazuri kabisa. Viongozi wa UDA nimekwambia sasa hivi wanatumia mabilioni ya pesa ili kuhakikisha kwamba wameweza kupata hiki kiti kidogo tu cha ubunge. Unaona hata imesalia miezi michache ili tuweze kuingia kwenye uchaguzi mwingine, lakini unaona UDA iko tayari kumuonyesha Rigathi Gachagua ya kwamba iko na uwezo wa kutumia pesa ili kuwaonga wananchi. Unaona vile ambavyo watu wanapatiwa mattress, wanapatiwa unga, wanapatiwa mpaka blankets, wanapatiwa gas. Yani maendeleo ambayo yanafanywa na UDA sasa hivi pale ground ni maendeleo ambayo hata hatujaweza kuyashuhudia kwenye maeneo mengine. Hata kule Embu katika uchaguzi mdogo ambao ulipita hatukuweza kuona vile hali ilivyo sasa hivi hapa Ol Kalou. UDA iko tayari kumuonyesha Rigathi Gachagua hata kwenye ngome zake kubwa za kisiasa, hata kwenye ngome za the United Opposition, bado UDA inaweza kupenya na kupata hii nafasi ya Ol Kalou. Lakini swali kubwa ni je, hii mbinu ambayo UDA wanaitumia sasa hivi ya pesa, ya kutumia mabilioni ya pesa kuwapatia wananchi vitu, ndizo siasa ambazo zitakuwa zinafanyika pale mwaka wa 2027? Na hizi siasa kweli Rigathi Gachagua ako tayari kumdhibiti William Samoei Ruto, kwa sababu sasa siasa mahali zimefika zimekuwa ni siasa za handouts, zimekuwa ni siasa za goonism, zimekuwa ni siasa ni nani ambaye ako na pesa. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani, na kama wewe ni mmoja ya wananchi kutoka kule Ol Kalou, sijui mnasema vipi pale ground? Je, mnasema ni Mchina ama mtampatia Ng'otho kutoka kwenye upande wa DCP? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.